Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Tunamshukuru Sheikh Shabani na Sheikh Mursalina kwa darasa zuri. Amezungumza kuhusu Ramadhani ni mwezi wa mabadiliko, lakini katika mazungumzo yake amegusa kwamba vitu au watu wa aina mbili ndio wanaweza kumbadilisha mwanadamu. Wa kwanza ni kiongozi wa kidini, akapita kisomi kusema kwamba anatumia lugha inaitwa communion, sio communication, kwa sababu communication inahitajika iwe na sender kisha ipatikane na receiver. Sasa communion inakwenda moja kwa moja. Kipengele cha pili akasema kwamba ni binadamu mwenyewe awe tayari kubadilika, lakini akasema kila mwanadamu ana tabia ambayo ni ya asili, moral behavior. Hii tabia ikiwa ndo tayari ndo ya kwake ya asili, mathalan ni ulevi, na kuna mtu ambaye anajaribu sana kubadilika lakini anashindwa, anataka aache ulevi lakini mwisho wa siku anashindwa kujibadilisha. Ni kitu gani anatakiwa afanye mbali na kukaa mbali na marafiki, kwa sababu ni tabia yake, na ametuambia mtu hawezi kubadilika kutoka nje, ni kutoka ndani. Anaweza akakaa na marafiki wazuri lakini bado akawa mbaya. Binadamu huyu afanye nini ili aweze kubadilika kutokana na tabia aliyokuwa nayo? Wassalamu alaikum.
Nafikiri swali lake limeeleweka. Tumalize jawabu sije likapotea.
Nashukuru ndugu yangu kwa swali zuri kwamba mwanadamu ana hiyo moral behavior, na nikiri kwanza, kuna mtu anaweza akawa na shida au ya tabia fulani anataka kubadilika na anashindwa, na hii ni changamoto kubwa sana. Hata kuna baadhi ya watu wana kawaida ya kufanya masturbation, kujichua, na mtu inapelekea anatafuta namna ya kuacha anashindwa. Kuna mwingine ameoa na mke lakini anashindwa kuacha masturbation, kujichua. Ni tabia ambayo mtu anaweza kuwa nayo. Kuna mwingine bana, shehe, nataka niache ulevi lakini nashindwa, nifanyeje? Kila akijitahidi anashindwa. Kamari, kuacha unga, mpaka inafika hatua mtu anakwenda kula zile methadone zile, kwa sababu anashindwa. Kuna wengine wanakwenda kuwekwa sober house, wanakwenda kule wanashindwa. Unanifahamu vizuri. Sasa afanyaje? Jambo la kwanza, kama umenisikiliza vizuri, nimesema kinatakiwa kipatikane kitu kinaitwa acceptance. Kwanza ukubali kuwa una tatizo. Kubali kwamba mimi nina changamoto na tabia ya ulevi. Kubali kwanza katika hilo kwamba hii ni changamoto yangu niliyokuwa nayo. Jijue mwenyewe katika nafsi yako. Tiba ya pili, kubali kubadilika. Ukishajua una changamoto, kubali kubadilika, kwamba weka azma kwamba mimi nataka kubadilika. Weka azma katika nafsi, mimi nataka kubadilika. Jambo la tatu, fanya isolation. Isolation maana yake kuna baadhi ya vitu unatakiwa ujitenge navyo. Ndio maana hata Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallama aliji-isolate na yeye alitoka nje ya Maka akaenda katika pango akawa amekaa, na baadhi ya wakati akawa anatoka kwenda kufanya ibada zake peke yake. Alifanya isolation, alijitenga na wale makafiri. Kwa hiyo ile ilikuwa ni tiba, wakati mwingine kujitibia, wakati mwingine kumzonga maneno, kumtukana na nini. Kwa hiyo aliamua kujiisolate. Kwa hiyo tiba ya tatu ni kujitenga na wale watu ambao ni marafiki wanaoweza kukupelekea wewe kwenye hiyo tabia, kwa sababu Ramadhani inakuja kumfanya mtu awe katika sober house. Kama unavyoona mateja wakati fulani wanapelekwa sober house, na ndivyo Ramadhani automatic inakuja kumpeleka Muislamu katika sober house. Mtu aliyefunga ambaye anavuta sigara, kwa nini ujiulizi katika miezi mingine nje ya Ramadhani anashindwa kuacha sigara? Kwa nini ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani anaweza kuacha sigara kuvuta, anakaa kutwa nzima? Kuna watu wanaitwa ni chain smokers. Chain smokers ni mtu ambaye akitoa sigara hii anaweka nyingine, akitoa hii anaweka, yani kwa kutwa anavuta sigara 30 40. Lakini ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani yule mtu anafunga, avuti sigara, anakuja kuvuta usiku Ni nini kilichomfanya huyu mtu mchana wa Ramadhani ashindwe kuvuta? Maana yake ni kwamba huyu aliamua na aliji-isolate yeye mwenyewe. Ramadhani ilikuja kumlazimisha kumpeleka sober house. Kwa hiyo jambo lingine, jitenge na baadhi ya mambo. Ikiwa una changamoto ya dhambi ya ulevi, usiende katika baa, usiende klabu, usikae na marafiki walevi. Kama una changamoto ya kucheza kamari na ushakuwa addicted, umeathirika na uchezaji wa kamari, kama una application za mambo ya mpira, ondoa kwenye simu yako. Kama una marafiki wanabeti, achana nao, wape distance. Au kama una kawaida ya kufanya masturbation, kujichua, basi kama una picha za pilau kwenye simu yako futa. Na kama una mchezo wa kuingia Instagram kwenda kuangalia si wale wakina Ambaruti si kina nani, usipende kuingia Instagram, kwa sababu huko ndipo kutaka kukupelekea wewe kuona vitu vikakushawishi kwenda kufanya masturbation. Kwa hiyo vitu hivi vitatu vinaweza kukupelekea wewe kutoka kwenye tabia hiyo uliyokuwa nayo. Lakini la mwisho, kithirisha sana kufanya ibada, kusoma Qur'an, kufanya ibada ya swala. Kwa nini? Inna salata tanha anil fahshai wal munkar. Swala itakulazimisha wewe automatic kuacha dhambi uliyokuwa nayo, kwa sababu leo mzinifu au mlevi akianza kuswali, kuna baadhi ya sehemu atakuwa hawezi kwenda. Kama alikuwa analewa hadharani, atakuwa halewi hadharani. Kwa nini? Ameanza kuswali. Ah, bwana, kuna watu watakuwa wananiona hapa. Kwa hiyo ataanza kunywa kwa kujificha. Akiwa anaendelea kuswali, ibada ya swala itamuathiri automatic bila mwenyewe kujua. Hata akikaa peke yake ndani atajua Allah mimi ananiona, ataacha. Kwa hiyo endelea kufanya ibada ya sala hata kama una madhambi makubwa kiasi gani. Siwa encourage mfanye madhambi. Ninachozungumza ni kwamba kama una changamoto ya dhambi inayokukabili katika nafsi na unaona huwezi kuiacha, kithirisha sana kufanya ibada ya sala. Hiyo dhambi automatic utakuja kuiacha. Wallahu wa rasuluhu a'lam.